Imeonekanika kuwa kubwa na ambayo imeonekanika ilihitaji ifanye usajili mkubwa zaidi.
mkubwa
Lakini issue sio hiyo, issue kwamba hii inakuwaje kwa bodi, yani hawa timu zinapeana tu wachezaji hivi, soka letu tunalipeleka wapi?
Biashara katika vitu ambavyo mimi binafsi yangu kwenye mpira huwa sivizimii sana, sivipendi sana ni hii biashara ya usajili. Of course ina make sense, lakini hakuna kipindi kigumu na kibaya kwa klabu kama kwenye msimu wa usajili, kwa sababu ni mchezo wa patapotea. Na kwa nasema mchezo wa patapotea kwa sababu soko la mpira la ununuzi wa wachezaji kwenye madirisha kila msimu, iwe kubwa iwe dogo, inakuwa ni biashara moja ambayo inahusisha vitu vingi sana. Yaani mchezaji mmoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hizo karata ambazo zinachangwa hapo katikati mpaka hicho kitu kukamilika inakuwa si kazi ndogo na it's a very tricky business. Unaweza ukaingia kwenye usajili wa kikosi kizuri perfect, unahitaji kuongeza watu wawili watatu au mmoja na ukafanikiwa kuwapata, lakini ikaja kutokea kwamba wale walioongeza sasa katika mwendelezo wa ligi, umefanya katika mwendelezo wa ligi mambo yakabadilika, kuna timu zikabadilika na wao zimeongeza wachezaji, kuna watu pia kaboresha mbinu. Ujue sio tena raundi ya pili ya ligi tena sio kama raundi ya kwanza. Kila mtu kashajua udhaifu wake, muda kurekebisha makosa na kuziba palipovuja. Kwa unaweza ukajikuta umefanya biashara ya kuharibu badala ya kujenga.